Moja tuwapokee kwa mazito matatu. Barikiwe na Bwana. Tangazo la pili, uongozi wa usharika unawakumbusha wazazi wote na wanafunzi wa kipaimara kujiandaa na kutekeleza haya yafuatayo: alama shilingi 100,000, zawadi shilingi 5,000, mafundo shilingi 10,000 na mtihani shilingi 2,000. Tangazo la tatu, maonyesho idara ya malezi kijimbo yatafanyika usharika wa Fukeni tarehe 21 mwezi wa 9 2025. Wanaidara wote mnaomba kukutana kwenye mitaa kama mlivyokubaliana. Tangazo la nne, mtihani wa kipaimara mwaka wa pili 2025 utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi wa 10 2025. Wanafunzi wote mjiandae vema. Tangazo la tano, sikukuu ya Mikaeli na watoto ni tarehe 28 ya mwezi wa 9 2025. Hivyo viongozi wa jumuiya mnakumbushwa kutimiza patano letu la kutunza siku hiyo. Pia katika maadhimisho ya sikukuu hii, mchungaji kiongozi atakuwa mgeni rasmi mtaa atakaosali na wainjilisti watakuwa wageni rasmi kwenye mitaa yao. Tangazo la sita, kutakuwa na kipindi cha Bible study kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10 jioni na Jumatano saa 11 jioni mtaa Bonite. Washarika wote mnaombwa kushiriki. Tangazo la saba, siku ya Jumatano ni siku ya kutunza mashauri yote ofisi ya mchungaji kiongozi. Hivyo kwa wote wenye uhitaji watafika kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Tangazo la nane, Umoja wa Wanaume Jimbo utazinduliwa rasmi tarehe 21 ya mwezi wa 9 2025, usharika wa Fukeni. Ibada itaanza saa 10 kamili jioni. Hivyo Umoja wa Wanaume watakuwa na sare. Sare hizo zitaandaliwa na kuuzwa kwa shilingi 15,000. Tangazo la tisa, tarehe 14 ya mwezi wa 9 tutaanza rasmi utoaji wa sadaka ya shukrani ya mavuno. Hivyo tutatoa bahasha maalum kwa ajili ya sadaka za mavuno na sadaka hii itatolewa kijumuiya. Tangazo la 10, huu ni mwezi wa watoto. Watoto watakutana kila siku saa 10 jioni kwa mitaa yote. Pia zitakuwepo t-shirt za Mikaeli na watoto saizi zote kwa shilingi 10,000 tu. Tangazo la 11, leo mtaa wa Weruweru watasomewa taarifa ya mapato na matumizi kipindi cha pili 2025. Tangazo la 12, kutakuwa na kikao cha wanakwaya wote na mchungaji kiongozi siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni mtaa wa Weruweru. Hivyo wanakwaya wote mnaombwa kufika bila kukosa. Tangazo la 13, wanaotangaza ndoa yao ni Bwana William Wilfred wa Mwanza na Bibi Batuli Kasavuli Msuya wa Kiungi. Ndoa yao itafungwa tarehe 29 ya mwezi wa 11 2025. Tusikilize matangazo ya mtaa. Ijumaa ya tarehe 19 ya mwezi wa 9, mchungaji kiongozi atakuwa mtaa wa Weruweru kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wale washarika wenye mahitaji mbalimbali, ikiwemo msharika wa jumuiya ya Ibrahim ambaye atatoka Uislamu na kuwa Mkristo. Tangazo la pili, mahafali ya shule ya watoto Weruweru yatakuwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 11 2025. Tangazo la tatu, tarehe 21 ya mwezi wa 9 2025 kutakuwa na kikao kwa ajili ya wazazi wote wenye watoto katika shule yetu ya mtaa wa Weruweru. Tangazo la nne, leo jumuiya ya Kalvari watatoa mavuno, karibuni sana. Tangazo la tano, Jumapili ijayo jumuiya zitakazotoa shukrani yao ya mavuno ni Efata, Imani na Ibrahim. Tangazo la sita, Diakonia Day ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 2025. Washarika tunaombwa kujiandaa vema. Tangazo la saba, tarehe 28 ya mwezi wa 9 ni Mikaeli na watoto. Leo mara baada ya ibada kutakuwa na kikao cha wanafunzi wa kipaimara mwaka wa pili, mahali ni senta ya usharika. Tangazo la tisa, mara baada ya ibada mchungaji atakuwa na mazungumzo na kamati ya jengo mtaa wa Weruweru. Matangazo ya jumuiya. Ibrahimu, wanawake 7, wanaume 2, watoto 4, sadaka 5800. Juma lijalo watasali kwa Akulina Paulo. Emanueli, Sadaka 1300, juma lijalo watasali kwa David Nyirenda. Golgotha wanaume 6, wanawake 2, sadaka 2500, juma lijalo watasali kwa Tanasia Josefu. Imani wanawake 8, wanaume 4, watoto 2, sadaka 3000, juma lijalo watasali kwa Mama Fei. Efata wanaume 6, wanawake 6, mtoto mmoja, sadaka 3100, juma lijalo watasali kanisani. Kalvari wanaume 9, wanawake 8, mtoto mmoja, sadaka 7000, juma lijalo watasali kwa Marco Luwango. Tusikilize ripoti ya matoleo ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 2025. Bonite wanaume 103, wanawake 145, watoto 60, mwalimu mmoja, watoto Sunday School 95, jumla ya watu ni 404, na hivyo kufanya jumla ya sadaka za Injili kuwa 1,451,350. Weruweru wanaume 38, wanawake 56, watoto 5, jumla 99, na jumla sadaka za Injili 281,250. Kiungi wanaume 22, wanawake 76, watoto 16, walimu wawili, watoto Sunday School 38, jumla ya watu 154, na jumla sadaka za Injili ni 246,700. Marigatembo wanaume watatu, wanawake 10, watoto 13, jumla watu 26, na jumla sadaka za Injili ni 20,000. Kiusharika wanaume walisali 166, wanawake 287, walimu watatu, watoto Sunday School 133, jumla watu ni 683, hivyo kufanya jumla kuu ya sadaka ya Injili kiusharika kuwa 1,999,300. Michango mingine, jumla ya michango mingine Bonite ni 1,138,950, Weruweru 169,000, Kiungi 52,300, Marigatembo 3,000, hivyo kufanya jumla ya michango mingine kiusharika kuwa 1,363,250. 27 za KKKT 539,811.0, jumuiya 85,750, ujenzi 37,000, Simko 1,136,500, kitega uchumi jimbo 60,000, baki usharikani kwa kazi ya Injili ni 1,459,489.0. Makisio Bonite makisio 840,000, halisi 1,451,350, kukawa kuna ongezeko la 611,350, hivyo alitembea katika asilimia 173. Weruweru makisio 560,000, halisi 281,250, kukawa kuna upungufu wa 278,750, wao walienenda katika asilimia 50. Kiungi makisio 262,500, halisi 246,700, kukawa kuna upungufu wa 15,800, wao walienenda katika asilimia 94. Marigatembo makisio 87,500, halisi 20,000, kukawa kuna upungufu wa 67,500, wao walienenda katika asilimia 23. Makisio kiusharika ni 1,750,000, halisi ni 1,999,300, kukawa kuna ongezeko la 249,300, hivyo kiusharika tulienenda katika asilimia 114. Mungu awabariki wote waliomtolea kwa moyo mkunjufu na wa shukurani. Mwisho wa matangazo. Asanteni kwa kunisikiliza.